Tunaangalia namna ya kuitengeneza sodium carbonate. Chumvi hii ni chumvi ambayo ni maalum kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maabara na ni moja ya solution ambayo ni base au chumvi ambayo iko katika mfumo wa base ambayo inatambulika, ambayo ni strong. Tunatumia chumvi hii ambayo ni sodium hydrogen carbonate au sodium bicarbonate. Tunatumia hii kubadilisha kuwa sodium carbonate. Yaani sodium carbonate ile ni pure kwa sababu inakuwa haina maji. Kwa hiyo tuko tunafanya majaribio hapa kuikausha hii, kutoa yale maji yaliyomo humu ili tuibadilishe iwe sodium carbonate. Tutaanza kuweka chumvi yetu hii ya sodium bicarbonate au sodium hydrogen carbonate ili tukaibadilishe kuwa sodium carbonate ili tuitumie katika majaribio mengine ya kisayansi ikiwemo titration. Tunaanza kuiweka chumvi yetu hii ya sodium bicarbonate, kisha tunaenda kuheat hii chumvi. Tunapokuwa tuna heat hii chumvi, tunatarajia kuona mabadiliko yanayokuwa yanatokea. Kuna gesi ya carbon dioxide itakuwa inatoka, pia kuna maji yatakuwa yanatoka katika mfumo wa mvuke yatatoka. Tunaona reaction inayotokea humo, inakuwa kama panachemka. Kwa kuna maji yanaanza kufomika humu, tunaona maji ile yanatoka katika mfumo wa mvuke. Wakati huo kuna gesi ya carbon dioxide inatoka. Tuko tunaibadilisha hii sodium hydrogen carbonate kuwa sodium carbonate. Naichemsha hapa. Tunaona maji yanapotea katika mfumo wa mvuke, wakati huo kuna gesi inatoka. Hapa chumvi yetu tayari tumesha ibadilisha, tayari maji yamepotea na hewa ya carbon dioxide nayo imetoweka, ilikuwa inatoka. Kwa hiyo iliyobakia huku ambayo tumekusanya hapa, hii ni sodium carbonate. Hii ni pure. Inaona hapa, toa hapa, tunaona chumvi yetu hii ya sodium carbonate tayari tumeshaikusanya. Sasa tutaiweka ili tuipime ni kweli tayari ni yenyewe sodium carbonate imetengenezwa, ambayo ni anhydrous. Hii haina maji, na hii ni pure, haina maji. Tutaweka kwenye kiasi cha maji ambayo tumeandaa hapa ili tutengeneze solution. Kiasi kidogo cha maji tutaiweka humu kwenye kiasi kidogo cha maji, koroga. Tutahakikisha kama solution yetu hii ni sodium carbonate kweli tumeshaitengeneza, ambayo ni base. Tutaiweka kwenye test tube yetu hii kiasi kidogo, kisha tunaweka hiki kiasi cha indicator hii ambayo ni P.O.P. Tunataka tuhakiki. Tunaona rangi ya zambarau imefumika humu na rangi ya pinki imefumika humu ndani ya test tube. Tayari inazilisha hii tuliyotengeneza ni base na iko tayari kwa ajili ya kufanyiwa titration katika majaribio mbalimbali ya volumetric. Tunaweza tukaitumia katika majaribio mengine ya kisayansi. Tumeshaitengeneza hapa. Hii ni namna ya kuitengeneza sodium carbonate ambayo ni anhydrous.
Tumeona sodium carbonate yetu ambayo tumetengeneza kumbe ni strong base kwa sababu imeleta rangi ya pinki kwenye hii test tube ambayo tulikuwa tumeitumia kwa ajili ya kuithibitishia. Lakini tukihakiki hii ambayo ni sodium bicarbonate au sodium hydrogen carbonate kwamba na yenyewe ni base, ni weak au strong, tutachukua kiasi kidogo cha hii tunaweka kwenye kiasi cha maji ambayo tumeandaa hapa, tutakoroga. Tunataka tuone hii na yenyewe ni kweli ni base, inaweza ikatumia P.O.P kuthibitisha. Tutaweka kiasi, tutaweka humu kwenye test tube yetu hii kiasi kidogo, tunaweka kiasi cha P.O.P. Ukiangalia hapa hakuna badiliko lolote ambalo limetokea. Hii inathibitisha kwamba hii ni weak base, maana yake yani haina hadhi au haijawa base kutumika kwenye masuala ya volumetric au masuala ya volumetric. Ndio maana imeshindwa kuconfirm au kuthibitisha uwepo wa base kwa kutumia hii indicator P.O.P. Kwa hiyo hii hatuwezi tukaitumia kama base, lakini tumeibadilisha kuwa sodium carbonate ambayo tumeitumia kama base.